Thirdly, plan to invite a friend or more than one friend. Begin thinking, who does God want you to invite to these meetings? The people that you invite to the meetings may be the very ones that the Spirit of God will touch. They may be saved in God's kingdom, baptized in one day on streets of gold, one day in a land called eternity, one day in a place called heaven. Some man, some boy, some girl, some woman is going to walk down the streets of gold with tears streaming down their face saying, thank you, thank you for inviting me to those meetings held by Pastor Mark Finley. The meetings are entitled Hope for Today, Tomorrow, and Forever. As you invite people to these meetings and as you come yourself, your heart will be filled with hope and encouragement. We'll open the Bible. The book of Revelation specifically will be the basis of our study, and God will move powerfully through His Word to a last generation to prepare people for the coming of Jesus. I look forward to these meetings. My wife and I are praying about them. Join us in prayer, attend the meetings, invite your friends, and God will do something special in Nairobi.
Nashukuru sana kujiunga pamoja nawe kwenye kipindi hiki. Karibu sana. Hiki ni kipindi cha Shalom. Mimi nitakuwa msimulizi wako kwa siku ya leo na mwongozaji naitwa Christine Onguru. Sasa leo tuna mwimbaji hapa studio, nitamwalika ili akaweze kujitambulisha kabla hatujaanza kipindi chenyewe. Haya, karibu.
Good evening and a happy Sabbath. My name is Arnold Juma. Today I'm here to join you for the Sabbath program as we close this Sabbath. Thank you.
Haya, sasa mada yetu ya siku ya leo kuna jambo la kufurahisha linasema hivi, ameyashinda yote. Sasa hivi nakualika ili ukajiunge pamoja nasi ukaweze kujua huyu aliyeyashinda yote ni nani. Najua unakisia kwamba ni Yesu Kristo, maana mimi ninasema kwamba yeye tu ndiye anaweza kushinda mambo yote. Haya, kabla tujaanza kipindi chenyewe nakualika tukapate ombi la ufunguzi. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa kuwa kiongozi wetu, kwa kutupatia nafasi nzuri ili tukaweze kufurahia raha ya Sabato. Tunashukuru kwa mapumziko haya. Hasa tunapoanza kipindi hiki, tunaomba Roho Mtakatifu awe mwongozaji mwema, atuongoze vizuri ili tukaweze kuyasikia maneno yako, tukaweze kubarikiwa, tukaweze kuleta sala zetu kwako tukiwa na matumaini na imani kwamba unayasikia na unayajibu. Basi kaa nasi tangia hapa mwanzo mpaka tutakapomaliza, maana tumeomba yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Karibu sana. Sasa kabla hatujaanza kipindi chenyewe, tutapokea wimbo wa utangulizi. Karibu mwimbaji.
Mbele yangu ni ukungu, hakuna ninachona, na kuelekea ewe Mungu, mimi sina msaada tena, yamenizidi machungu, situmaini kupona Bwana, uniokoe Mungu wangu, nawaza wako Bwana, nitetee Mwokozi, ni mnyonge Maswali yasoisha, nikakosa hata jibu, na yule wa kunifundisha. Hata majaribu na maswali yasoisha, nikakosa hata jibu, na yule wa kunifundisha. Hata nikichupa chupa imani yangu wasiwasi, mengi hutuniafiki, hata nikinyongea. Ya nini nigunegune na kutawanya fikira, wakati huyu Yesu yunami hapa na pale. Bwana, Bwana, nitetee Mwokozi, ni mnyonge tena mdhaifu, nguvu zangu kweli ni hafifu, we tegemeo tena msaada. Bwana, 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 nitetee Mwokozi, ni mnyonge tena mdhaifu, nguvu zangu kweli ni hafifu, we tegemeo tena msaada.
Ewe Bwana wangu,
Bwana, nitetee Mwokozi, ni mnyonge tena mdhaifu, nguvu zangu kweli ni hafifu, we tegemeo tena msaada.
mnyonge Bwana, Ewe Bwana Mwokozi wangu,
Bwana, nitetee Mwokozi, ni mnyonge tena mdhaifu, nguvu zangu kweli ni hafifu, we tegemeo tena msaada.
mnyonge,
Bwana, nitetee Mwokozi, ni mnyonge tena mdhaifu, nguvu zangu kweli ni hafifu, we tegemeo tena msaada.
Sasa tunashukuru sana kwa wimbo huo. Unajua wimbo huo ni mtamu tena unahimizo, ni kama maombi pia. Yaani umetambua kwamba wewe ni mnyonge, ni mdhaifu, hauna nguvu. Ndio maana tukikimbia kwenye mada yetu ya kusema ameyashinda yote, tunatambua kwamba kwa uwezo wako wewe mwenyewe hauwezi kufanya chochote. Lazima Mungu aingilie kati ili ukaweze kushindana. Haya basi, kifungu chetu kikuu tutakachokisoma kinatoka katika kitabu cha Kutoka 14 tuanzia kifungu cha 13 na 14. Ngoja tusome pamoja. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Alafu kifungu cha 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya, mkaangalie atakachokitenda Bwana. Sasa tukisema kwamba ameyashinda yote, tutaangalia mifano iliyoko kwenye Biblia yetu ya ushindi ambao unapatikana kwa nguvu za Mungu. Yaani ushindi kwa mambo yako ya kawaida, ushindi wa aina tofauti tofauti. Tukatambue kwamba Yesu Kristo ameyashinda yote. Hakuna kigumu kitakachokuja ambacho yeye kitamshinda. Na ni kweli tukiangalia fungu tulilolisoma, wana wa Israeli walipokuwa wametolewa kule Misri, sasa wameondoka, wameanza safari. Najua kwamba kuna watu wamesikia hii hadithi. Watu hawa walipokuwa wanatembea, walijua kwamba wamewekwa huru na walifurahia sana kuondoka. Alafu walipofika pale karibu na bahari ya Shamu, wakawa wanaangalia nyuma, wakaona oh, Wamisri wamekuja tena kwa farasi na magari, wanawakimbisha. Mbele yao wakawa wanaona bahari ya Shamu. Watu hawa wakaanza kutia shaka.
Itakuwaje? Sasa tumetolewa kule tukaletwa hapa. Wakatoa malalamishi kweli kweli. Kwenye mafungu hayo ya hapo mwanzoni utasikia wakisema kwamba sasa kwani hakukuwa na makaburi? Mbona umetutoa huko ili tuje tukakufe hapa? Naye Musa anawahakikishia kwamba tulieni mkaone wokovu wa Bwana. Bwana amewashinda mafarasi na magari. Bwana Mungu wetu ndiye atakayetupigania. Na kwa uhakika Bwana alifanya muujiza makuu yalitendeka siku hiyo. Sasa hiyo ndo mfano wetu wa kwanza. Angalia kwenye kifungu cha 25, anasema hivi Bwana Mungu. Aya, ngoja tuanzie juu kidogo. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akawapatia fadhaha, wakateseka sana, hawako wanaona mbele. Kifungu cha 25, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Walitambua kwamba kunaye Mungu ambaye anapigania watu wale ambao anawatafutia ushindi. Wale watu hawafanyi chochote, Mungu mwenyewe anawashindania. Alafu kwenye kifungu cha 30 anasema, ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Yaani magurudumu yalikwama pale. Alafu Mungu akamwagiza Musa akamwambia, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Alafu maji tena yakarejea mahali ambapo palikuwa hapo mbeleni. Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wakitembea kulikuwa kumekauka, ni kama vumbi hivi, ni kama hapajawahi kuwa na maji. Yaani Mungu wetu ana njia katikati ya bahari. Kwa matatizo hayo yako ambao unafikiria ni makubwa sana, tambua kwamba Yesu ameyashinda. Kama alitengeneza njia katikati ya bahari, basi Mungu wetu ni mshindi halisi. Hebu tukaangalie mfano mwingine, ningependa tukaangalie mfano mwingine katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 20, tutaanzia fungu la 9. Katika Samueli hii 23, Daudi sasa amefika uzeeni, anazeeka. Alafu kuna mambo ambayo anasema sasa ni mambo yake ya mwisho. Alafu anataja wana wa vita ambao walikuwa wanamsaidia kwenye vita aliyopigana. Kwa sababu Daudi tunatambua alipoingia vitani alisema yeye amekuja na Bwana Mungu, akitambua kwamba ushindi unapatikana kwa jina la Yesu. Akakuja na jemedari wake. Sasa katika kifungu cha 9 anazungumzia mwanajeshi mmoja, huyu ni watatu, na anasema na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahoni, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao. Ayasikia Eleazari, mtu tu kama mimi na wewe, huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka. Yaani alikuwa anawapiga kwa mkono wake yeye mwenyewe. Akawapiga hadi mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Alafu sasa kifungu chenyewe cha maana ni hapa. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Yaani Mungu alimshika mkono wa Eleazari ambaye alikuwa amepigana na Wafilisti, akawa ameanza kuchoka. Alafu pamoja na upanga, Bwana akaongeza nguvu kwa upanga ule, wakapiga wana wa Israeli. Sasa watu wengine wakawa tu wanakuja sasa kuteka nyara na kuchukua mali. Ushindi ulipatikana kwa mkono wa Bwana. Bwana Mungu wetu aliyeshinda vita hivyo kwa wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, na hawa tu kwa wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na Wafilisti kupitia mkono wa Eleazari. Mungu huyu ana uwezo wa kuinuka ili akafanye watu wakamtambue. Sasa angalia wewe, ni matatizo magani mpaka hapa unayoyafikiria ni mazito sana ambayo Mungu hawezi kufanya chochote kuhusu? Ni yapi umeyafikiria? Sijui. Lakini labda umefika mwisho, unaona kama mbele ni shida, nyuma ni shida, kando kando nitakwenda wapi? Umeangalia ukaona wewe ni mdogo, mkono wako umechoka, umechoka kuvumilia, umechoka kupitia matatizo haya. Lakini Mungu ana uwezo wa kukuongezea nguvu, ili nguvu hizo zake Mungu ukaweze kuzitumia kuleta utukufu kwa jina lake. Sasa tunasema ameyashinda yote. Hakuna kigumu Bwana wetu hawezi kukitenda. Mungu wetu yu tayari kushindania. Labda wewe ndo hujaenda kwake. Inawezekana unatumia nguvu yako, lakini nakuhakikishia kwenye sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki kwamba Mungu wetu ni mshindi, atakushindania. Sasa ningependa tukajitayarishe tukaweze kusikia wimbo wa pili.
Lakini wewe fikiria, ni kigani hicho kigumu namna gani ambao unadhania kwamba Mungu hawezi? Mungu anaweza yote, atayashinda yote. Haya basi, tukamsikilize mwimbaji akituimbia wimbo wa pili, alafu tutakuja kwenye himizo sehemu ya pili. Karibu sana, sherekea ushindi wa Bwana.
Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Ruoth otimo limbe ka jaricho, jamiganga, jamecho nyadundo, jasolo suru mayande onge goruma, warruok osudo machiegni, ane wendoni Zakayo, jali to limo jaricho nang'o, nobiro mondo many jogo molal, miyo resgi oketgi kare. Ruoth otimo limbe ka jaricho moro, jamiganga, jamecho nyadundo, jasolo suru mayande onge goruma, warruok osudo machiegni, ane wendoni Zakayo, jali to limo jaricho nang'o, nobiro mondo many jogo molal, miyo resgi oketgi kare. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Nyasaye mariwo mesa gi joricho, yie koda. Nyadundo, ngima piny omiya dundo, chutho to agombo na neni. Ka ok anyal lemo mano dundo, ka onge hera donge mano dundo, ka anjanjore to an nyadundo, Ruodha agombo na dongi. Nyasaye mariwo mesa gi joricho, yie iripie koda. Nyadundo, ngima piny omiya dundo, chutho to agombo na neni. Ka ok anyal lemo mano dundo, ka onge hera donge mano dundo, ka anjanjore to an nyadundo, Ruodha agombo na dongi. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga malama gadiera, aradogo piny kamiae niendi. Zakayo lor piny, Zakayo lor piny, joga
Asante sana. Mwimbaji alikuwa anasema, anazungumzia hadithi ya Zakayo, lakini kilichonifurahisha kwenye wimbo huo ni kwamba alisema kama wewe umepungua katika mambo fulani, basi umepungukiwa na wewe ni kama Zakayo. Ila Mungu Yesu Kristo alikuwa anatembea akitafuta watu wake ambao wanamtafuta kwa haki na kweli. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye anamtafuta katika haki na kweli, utakuwa kama Zakayo. Yesu Kristo ataingia ndani na atakaa pamoja nawe. Haya basi, kwenye himizo letu tulikuwa tunaongea kuhusu ameyashinda yote. Kumwalika Yesu katika maisha yako ndilo jambo la muhimu. Na tumezungumzia mifano miwili ya wana wa Israeli wakiwa katika bahari ya Shamu, alafu tumefika mkono wake Eliezeri ulipochoka kupigana na Wafilisti, alafu Mungu akamtia nguvu. Sasa mfano mwingine ambao ningependa tuingilie katika mfano huu wa pili ni hadithi yake Hezekia. Unajua katika kifungu cha Wafalme wa Pili tunaanzia 19, fungu la kwanza linaanza kwa kusema Hezekia akararua manguo yake kwa sababu alikuwa amepokea barua ya kutisha. Yule Senakerib amemwandikia barua akimwambia nitakanyaga kanyaga wana wa Israeli na hakuna yule atakayewasaidia. Huyo Mungu wao anayemdhania basi watamwonea wapi? Hebu tusome kifungu cha 6. Alipotuma vitisho mara ya kwanza alisema nini? Akakimbia kwake Isaya. Isaya akamwambia, Isaya akawaambia, fungu la 6, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambao watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Yaani Hezekia huku amehangaika, ametatizika. Unajua wakati mwingine hata mimi naingiwa na uoga kama huo, sitofahamu, sijui itakuwaje, nitafanyaje, sina hiki, sina kile, itawezekanaje? Sasa Hezekia ako kwenye sitofahamu kama hiyo na hajui itakuwaje. Sasa amemkimbilia Mungu, alafu Mungu anajibu tu kwa kupumzika bila hata wasiwasi. Anamwambia, yasikutishe hayo, yasikutishe, si mimi ni Mungu, nitafanya akachanganyikiwe ili akaweze kwenda na sehemu ambao ni mbali, sio karibu na hapa. Haya basi, ni kama Senakerib hakutishika kwa sababu aliendelea kumtisha. So, tusome kifungu cha 10. Anasema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini. Yaani Senakerib anadhani Mungu wa majeshi ni wa kusema uongo. Yaani amechanganyikiwa, sikia. Alafu anasema Yerusalemu hautatiwa katika mkono. Nani amewaambia Yerusalemu haitatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru? Alafu anasema tazameni, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru walizotenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Anamuuliza. Alafu, je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangazia imewaokoa? Yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Edeni walio katika Telasari. Yaani Mungu wao aliwaokoa. Anamtishia kweli kweli. Sasa unajua jinsi Hezekia anavyozidi kusikia maneno yale, anaingiwa na uoga. Anasema itakuwaje, mimi nitaweza? Mungu amefanya nini? Si Mungu alisema atatishika? Mbona baadaye anakaa kama ni mjasiri? Ameyashinda yote, atayashinda yote, kuna uhakika. Kwa sababu Mungu alifanya yale ambayo alikuwa ameahidi kwamba atafanya. Mungu akayafanya. Sikia kwenye, tusome kifungu cha 14. Basi Hezekia akaupokea waraka, alafu akakimbia nao kwa mkono wake, akausoma, kisha akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Akampelekea Mungu. Anamwambia Mungu, sasa barua ndo hii, mimi nimeandikiwa, lakini wewe ndo uliyesema utafanya. Kwa hiyo mimi nakuletea barua. Ukaangalie barua hii, ukaweze kujua utafanyaje na barua hiyo. Haya, sikia jibu lake Mungu. Si Mungu alisema katika kifungu cha 6 kwamba asiogope, hayo ni mambo madogo, nitatia uoga, nitamtatanisha. Haya basi, sasa Mungu anatimiza neno lake katika kifungu cha 35. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote. Yaani kwa usiku mmoja, usiku tu tumelala, labda tumeanzia saa 3, alafu tunaamkia asubuhi saa 11, tunapata maiti ya watu 185,000. Bwana wa majeshi aliyatenda yale ambayo alisema atayatenda. Ameyashinda matatizo yake Hezekia kwa usiku mmoja kupitia tu malaika mmoja.
Kisha sasa si alikuwa amesema atamtia woga, kifungu cha 36 asema, basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Mfalme ambaye alikuwa anaongea anasema, huyo Mungu wenu ni mgani? Asiwadanganye. Mungu wetu ni mshindi, ana nguvu ya kuyashinda yote. Matatizo hayo yanayokutatiza ama barua hiyo uliyoipokea ya ugonjwa ambao labda hujui utaiepukaje, barua hiyo inayokuhitaji kufanya mambo usiyoyaweza, Yesu Kristo anaweza kukushindia ikawa na urahisi sana. Anasema tulia, ukaone jinsi nitakavyofanya. Anasema tulia. Sasa tunapoendelea katika himizo hili, ningependa nikakukumbushe wewe mtazamaji kwamba Yesu ameyashinda yote. Matatizo hayo yako magumu ameyashinda. Kwa hiyo jitayarishe baada ya kupokea wimbo, maana tunataka kusogea karibu tukapokee wimbo wetu wa tatu. Tutakapopokea wimbo wa tatu, tutakuwa tunakupatia nafasi wewe kama mtazamaji na msikilizaji wetu, ili ukaweze kupiga simu hapa tukaweze kuyapokea simu. Lakini kabla hatujasikia wimbo wenyewe, na ningependa nikakwambie hivi, Mungu wetu ni Mungu mweza yote. Nguvu zake ni nyingi, hazipimiki. Huwezi kusema kwamba leo nitafanya hivi na Mungu ashinde ama ashindwe. Hajawahi kushindwa. Ana historia ya kushindwa. Na kama wewe una historia, basi itabidi utuambie utakapopiga simu useme kwamba oh, ilikuwa hivi na Mungu wetu akashindwa. Tena ningependa nikakwambie hivi kwa sababu nina uhakika kwamba Mungu wetu hashindwi. Labda unaangalia mahitaji yako ya kila siku, unasema na sasa nimekosa karo, sina chakula. Hata hayo mahitaji ni madogo kweli mbele zake Mungu, ni madogo kabisa. Kwa sababu hebu tusome, unajua unaweza dhania ninasema tu. Kitabu cha Mathayo 17, Mathayo 17 kifungu ni cha 27. Katika Mathayo hiyo ya 17, Mathayo hiyo 17, Yesu Kristo alikuwa ameyafanya mambo. Alafu katika kifungu cha 22 anawaambia, wakakaa Galilaya, akawaambia, sasa mwana wa Adamu ataenda kutiwa katika mkono wa watu na siku ya atakufa alafu atafufuka. Unajua wakashangaa, Yesu anasema nini? Anasema nini? Itakuwaje? Ha? Anamaanisha nini? Alafu walipokuwa wakaingia kwenye nyumba yake Simoni. Hadithi ndio hii. Walipoingia kwenye nyumba hiyo kukaa na hadithi sasa. Petero anawaambia, oh, tunatakiwa kutoa ushuru na sisi hatuna pesa. Tutatoa pesa wapi? Si wewe unajiuliza pesa zako zitatoka wapi? Sasa umeingia uoga, eh? Haya basi, katika kifungu cha 27 aliwapatia suluhu. Suluhu yenyewe ni suluhu rahisi, sikia. Lakini tusije tukawakwaza. Enendeni baharini, ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule akuzae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yaani Petero alikuwa ametatizika, amefika mahali ameona giza. Sawa sawa tu na mfalme Hezekia. Alafu Mungu akajidhihirisha, ameyashinda yote. Sasa tatizo lake hili la kukosa fedha za kutoa, Yesu Kristo amelitatua kwa njia rahisi. Nenda tu pale baharini utapata samaki, fungu. Yaani mambo rahisi tu. Yesu ameyashinda yote. Nguvu za kupokea chakula atakupa, mahitaji yako ya kila siku atakupa, na kabla hajakupa atakutuliza. Haya basi, ninakualika jitayarishe kupiga simu baada ya mwimbaji kutuimbia wimbo, basi tutakuwa tunapokea simu yako ili tukaweze kuomba pamoja. Karibu sana, ubarikiwe pamoja nasi.
Naendea msalaba ni mnyonge, Mnyonge mpofu, yapitayo acha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako,
Nashukuru sana kwa wimbo huo, natumai kwamba unazidi kubarikiwa. Yaani tambua kwamba katika ushindi huo unaohitaji, unaotamania sana, lazima ukamwalike Yesu ili aje aingie ndani akaweze kuwa ndiye mshindi. Wewe unaingia tu kwenye ushindi wake, yaani unatembea kijasiri. Haya basi, naposubiri kupokea simu yako unayonipigia na jumbe zako ili tukaweze kuomba pamoja, ningependa nikakukumbushe hivi, tumekuwa tukifuatilia mifano. Mfano wa kwanza tulioongea kuhusu ilikuwa wana wa Israeli wakiwa tu pale kwenye bahari ya Shamu wanangoja kuvuka, alafu wakavuka wakaona ushindi wa Bwana, maana waliambiwa tulieni tu mkaone leo wokovu wa Bwana atakaowafanyia, na kwa hakika Mungu aliwaokoa. Na hawa Wamisri ambao walikuwa wanawafuata nyuma hawakuwaona tena milele zote, wala hatujasikia mahali kwamba walipatikana wamefichwa. Walishindwa kwa uhakika. Mungu alifanya lile ambalo alikuwa amepangia kulitenda. Alafu mfano wa pili likawa la Eliazeri. Eliazeri ambaye alikuwa anapigana pamoja na Daudi. Sasa Daudi anatoa historia. Anasema kwamba Eliazeri alipigana akawa amechoka mkono pamoja na upanga. Alafu Bwana Mungu akajiingiza kwenye mkono wake na huo upanga. Mungu akaleta ushindi, ushindi ulio hakika kabisa, akashinda. Haya basi, hebu ngoja tukasikie. Nadhani kuna ambaye anapiga simu tukaweze kupokea simu yake. Yuko mtu kwenye simu? Haya basi. Haya, piga tu tena, jaribu kupiga tena simu mara nyingine. Haya basi, mfano ambao uliendelea ulikuwa kuna mtu kwa simu. Halo.
Hello.
Ndiyo, karibu.
Asante, mimi naitwa Moraa kutoka Kisumu.
Karibu sana Moraa.
Nashukuru kwa maombi yenye ulinifanyia wakati nilikuwa naenda church na ikaenda through.
Amen.
Tena maombi ya leo nimeona umesoma kitabu ya Second Samuel.
Ndiyo.
Imenigusa sana mpaka nimefurahi mkono wa Bwana vile ulifanya kazi.
Amen.
Sasa ndio nilikuwa naomba tena uniombee sababu sasa nitarudi kazi.
Ndiyo.
Alafu uniombee na wakati utakapochukua watu permanent pia mimi naomba nikuwe mmoja wao.
Mungu atakushindania.
Amen. Alafu mkono wake uonekane na hapo penye ninafanya kazi wengi wamjue Mungu.
Haya. Amina, amina.
Alafu naomba kwa hii makambi ya hii mwaka Mungu amenisaidia. Pia uniombee sana Mungu aendelee kunisaidia na nipate hata kitu kidogo nimtolee kwa ajili ya makambi.
Mungu atatoa, Mungu atatoa.
Amen. Ndio hiyo mama.
Amen. Haya. Sijui kama kuna mtu mwingine. Kama hayuko mwingine, ningependa tukaombe hilo ombi la dada Moraa, ombi la shukrani. Unajua nafurahishwa sana nikisikia maombi ya shukrani. Hebu basi tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi, tunasema ukatamalaki milele zote, maana wewe ni Mungu, mkono wako huo wenye nguvu umemwokoa dada Moraa ambaye alikuwa anaenda katika upasuaji, ukafanya akafaulu. Tunakushukuru. Tena tunakushukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu hata sasa ana nguvu za kuzungumza. Si wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sasa maombi yake ya kazi, atakaporudi pale, mpatie nguvu za kufanya kazi, ukamtegemeze, ukamsimamishe, ukamuinue, ukabariki kazi ya mikono yake akaweze kupata na mapato ya kutoka kwenye makambi haya. Himidiwa milele zote, ukamweke awe mfano mwema atakaye kuinua katika sehemu yake ya kazi, ili wewe ukajitwalie watu katika ufalme ambao unakuja. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sijui kama kuna maombi ya mtu mwingine ama niendelee kusema, kwa sababu ningependa sasa nikazungumze hadithi za Eliazeri. Haya, karibu. Halo.
Hello.
Ndiyo, karibu.
Asante, nashukuru kushika simu yangu.
Nashukuru pia.
Unaongea na Mike.
Samahani, sijasikia jina.
Unaongea na Mike.
Mike, karibu.
Ninapongeza alafu ninaitwa mjomba.
Ndiyo.
Nikumbuke kwa maana kazi yangu
Sikupati vizuri, sikupati vizuri.
maombi.
Rudia tena, maombi yako ni yepi?
Nasema nahitaji maombi kwa sababu kazi yangu inasumbua.
Samahani, sikumsikia vizuri, lakini nilisikia ni ndugu Michael. Sijui ana shida gani kazini mwake, lakini ningependa nikakuhakikishie kwamba jambo hilo ni jambo ndogo sana. Mungu wetu ana uwezo wa kufanya zaidi ya hayo unayoyafikiria. Basi tutamuomba Mungu. Kama utaweza kupiga simu tena itakuwa sawa, kama haitawezekana tuma na jumbe. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Umemsikia ndugu Michael na tatizo lake na hitaji lake liko wazi kwako Mungu wa mbinguni. Wewe unaelewa lilipo changamoto na shida yake. Tunaileta kwako Mungu wetu ili ukaweze kutatua kwa njia yako iliyo nzuri tena sawa, ambayo italeta kufaulu na kufanikiwa. Tembea pamoja naye, ukamshike mkono, ukaongozane naye, ukamtulize, awe na amani ya moyoni. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ndugu Michael, Mungu amesikia, anaelewa hicho unachokihitaji. Haya basi, nilikuwa nasema kwa mambo ya kawaida Mungu wetu pia anajidhihirisha. Haya basi, kuna simu nyingine, ngoja tukapokee simu tukasikie. Halo.
Hello.
Karibu kwenye kipindi.
Nashukuru kipindi hii. Mimi ni Stanley
Ndio Stanley.
na niko na ndugu yangu ambaye anaitwa Vincent Omondi.
Ndio Stanley na Vincent, karibuni.
Sasa kuna vile anafaa ajoin shule na tumelack fees. So nilikuwa nataka mniweke kwa maombi.
Haya basi, Mungu atapatiana, Mungu anapatiana zaidi ya uliyohitaji, atakupatia.
Sasa asante.
Haya, karibu. Sijui kuna simu nyingine? Haya basi. Sasa ndugu Vincent, usitie shaka. Mungu wetu ambaye alipatiana, akapatiana na kukaa na mabaki, atakupatia. Mimi ni shahidi kwamba Mungu analeta school fees, kwa hiyo usiogope. Hebu na tumombe Mungu. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni vyako. Wewe ndiye mpaji wa vitu vyote vizuri. Tena kwa watu wako unatupatia zaidi ya yale mahitaji yetu. Sasa Mungu wetu tunakimbilia kwako. Ndugu Vincent anapaswa kwenda shuleni lakini hakuna karo. Hakuna karo kwa sababu macho ya binadamu ndivyo tunavyoona. Lakini kwako wewe una mpango mzuri tena utayashinda haya. Tunaikabidhi kwako Mungu wetu, kafungue njia na njia zote na madirisha yote, ukalete mibaraka ya karo ili mtoto huyu asije akakosa kwenda shuleni. Watu wakaanza kusema yuko wapi Mungu wao? Wewe jidhihirishe, ukawatulize moyo Mungu wetu, ukawaelekeze kwenye sehemu iliyo bora, ukayajibu maombi yao tena kwa haraka, wasije wakangoja mpaka wakachoka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mweza yote, tena unayajibu maombi haya kulingana na mapenzi yako na kwa wakati unaofaa zaidi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haya ndugu Vincent, hata mimi nilikosa karo, lakini angalia, nilimaliza shule na nililipa karo. Kwa hiyo sitie shaka, Mungu atafanya vizuri. Ndugu Stanley, Mungu amesikia maombi yako. Ningependa nikakukimbize tukasome kitabu kinachotuambia kwamba Yesu akipatiana anapatiana na zaidi. Kitabu cha Marko 6 fungu la 37. Hapa ilikuwa sehemu ambayo Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, amewafundisha watu. Sasa imefika wakati watu wanafaa kula, hakuna chakula, watafanyaje ndo wakapate chakula? Haya, sikia kilichotokea. Ila kabla hujasikia, hebu tupokee simu. Halo, kuna simu eh?
Hello?
Karibu.
Hello?
Karibu.
Mimi ni Beth.
Samahani, sikusikii vizuri.
Mimi ni Beth.
Yes Beth, karibu.
Naomba muniombe.
Changamoto yako ni ipi mami?
Eh?
Sijasikia ulichokihitaji. Tunakuombea nini?
Nasema muniombe. Pressure, niko na pressure.
Ah, una pressure inakustatiza eh?
Na tena
Ulifanya nini? Ah, basi sikusikia hilo lingine, ila nimesikia una pressure. Sasa tuko kwenye mbele zake mfalme yule ambaye ni mponyaji, ambaye akisema basi unaumbwa tena upya, ameyashinda na magonjwa hayo ya pressure, na hata wakati unapopitia hapo yuko pamoja naye, ndio maana uko hai hadi sasa. Hebu tukamwombee dada Beth. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, dada Beth anaugua ugonjwa wa pressure. Huu ni ugonjwa ambao unatatiza watu wengi, lakini Mungu wewe si ni Mungu tu, hujabadilika. Kama ulimponya yule ambaye aliuguza, kwani kuna kitu kinachokushinda? Wewe ni Mungu, unaweza kumuumba tena upya. Ukamguse dada yetu kwa mkono wako wa uponyaji, ukamtegemeze kwako, akakuangalie kila siku, akakutegemee, ukaambatane naye, ukamtunze tena, akamtendee yaliyo mapenzi yako kwa maisha yake. Anapokusubiri ukamtulize kwako, ukajidhihirishe kwako, Roho Mtakatifu akamshughulikie kweli kweli. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba, kwa jina la Yesu, amen. Mama Beth, Mungu atafanya yaliyo mapenzi yake. Nilikuwa nasema yani kwa matatizo yako Mungu akikupatia anakupatia na zaidi. Hebu tusome kifungu cha 37. Tunasoma Marko 6 fungu la 37. Yesu akajibu akamwambia, wapeni ninyi chakula. Alafu akamwambia sasa hatuna chakula.
Akamwambia basi tafuteni muone mna mikate mingapi. Walipokuwa wanatafuta wakapata wana mikate mingapi? 5 na samaki wawili. Haya basi, Yesu anahitaji tu mambo madogo kama hayo, anayabadilisha yanakuwa mengi tena ya kuzidisha. Haya basi, kuna simu, ngoja tukapokee simu. Halo. Halo. Karibu kwenye kipindi. Samahani, sikusikii, utajaribu tena. Haya basi, sasa tulikuwa tunasema kwamba Yesu akachukua mikate 5 na samaki wale wawili. Tunasoma Biblia, alafu akaangalia juu, akaomba. Watu wakalishwa yani, na walikuwa na hesabu tu wanaume siku hizo, watu 5,000 wakashiba. Sasa ukijua wanaume kama walikuwa 5,000, tunakadiria kwamba hao wengine walikuwa kama 10,000. Kwa hiyo zaidi ya watu 20,000 wakala na wakashiba na kukawa na mabaki. Haya, karibu kwenye kipindi. Halo.
Halo, mimi naitwa Pastor Paul Mwangi Junior.
Ndio, Pastor Paul, karibu.
Napiga kutoka maeneo ya Murang'a County.
Ndio.
Hapa ni Kangema, huwa nashiriki Kangema Central.
Ndio Pastor, karibu.
Nashukuru sana kwa kipindi chenu kwa kuweza kuwaombea watu ambao wako na shida tofauti hapa na pale, na kusema kweli Mungu atatenda.
Ndio. Ndio. Amina.
Mimi pia ni mwanafunzi kule Uganda Bugema, na ninaomba Mungu kuniombea ili niweze kushinda katika masomo yangu na pia katika karo yangu ya shule, na hasa Mungu aweze kunishindania, kwa sababu kuna mengi ambayo yanawapata wengi wanajipata kwamba hata hawamalizi kuwa katika shule na pia katika kumfanyia Mungu kazi.
Ndio. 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 Amina. Mungu ameyasikia.
Hiyo ni
Aya basi, ngoja tukaombe na wewe Pastor Paul Mwangi na kuhimiza kwamba Mungu atakupatia zaidi, maana hapa amepatiana zaidi. Kuna mifuko 12, watu wameshiba mpaka ikabakia, yani wanachukua, wameshiba kabisa kabisa. Ndivyo Mungu atakayekupatia. Hebu na tumombe Mungu. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, mtumishi wako Pastor Paul Mwangi ambaye ni mwanafunzi pale Bugema amekimbilia kwako akitambua kwamba kama hautamsaidia kwenye safari hii, basi hataweza kumaliza masomo yake au hataweza kuimaliza kwa utukufu wa jina lako. Tunamkabidhi kwako Mungu wetu kwenye masomo yake haya, ukampatie ushindi, ukamshindanie, ukampatie akili iliyo safi, akaweze kupambanua na kuelewa masomo yake. Tunakuomba pia umfungulie njia za karo, asije akakosa karo ya kulipia. Na baada ya hapo atakapotokea kama amemaliza, maana tunaamini kwamba atamaliza masomo yake, ukamtumie kwenye shamba lako ili akakutwalie na watu kwenye ufalme wa milele, ukamtumie kweli kweli. Tunakumbuka na wenzake ambao wanasema wana changamoto, wengine hata wanashindwa kumaliza shule. Wote tunawakabidhi kwako Mungu wetu, ukatende yaliyo mapenzi yako kwenye maisha ya watu hawa. Roho Mtakatifu akawategemeze kiakili, akawaelekeze, wakakuangalia wewe peke yako, maana kwako ndo ushindi unapatikana. Asante kwa kumshindania, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu Paul, Pastor Paul, Mungu ametenda makuu tayari. Wewe amini tu, mambo yataenda vizuri. Basi kuna simu nyingine, ngoja tukapokee. Halo, karibu.
Hello.
Karibu kwenye kipindi. Ongeza sauti.
Hello.
Nakusikia mami.
Ni kwa majina ni Britney.
Britney, karibu sana.
Ningependa kuombewa niweze kurudi shule kwa sababu baba yangu mdogo wangu alikuwa na ajira lakini ilimuishia, saa hii hana ajira kabisa.
Sijasikia tatizo lenyewe.
Ningependa
Nini ndio iliishia?
ajira ya babangu ilimuishia.
Kazi ndio, ehe.
Ningeomba kwa mniombee ili niweze kurudi shule.
Haya. Usiogope, Mungu ameyashinda hayo, atawashindania. Unajua, wakati ajira inaisha ni jambo la huzuni, kwa sababu watu walikuwa wametegemea hali fulani ya maisha, lakini Mungu wetu ni yule yule, huyu tu tunayemsoma hapa, naye anasema tulia, nitajitokeza, utaona ushindi wangu ukija. Sasa sikia, watu wakala wakawa na ya kutosha. Watu wakapata na ikapitia, yani ikawa zaidi walioyakusudia. Hebu tukamwombee dada Britney na baba yake. Mungu na baba wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa dada Britney pamoja na baba yake mzazi ambaye sasa amepoteza ajira. Lakini Mungu wetu, jambo hili halikukupata kwa ghafla, wewe ulijua. Kwa hiyo kwa sababu wewe uliona mbele, wewe ni Mungu unayeona kesho, tayari umemtayarishia njia mbadala.
Ukamwelekeze kwenye njia hiyo Mungu wetu, akaweze kuiona, akaweze kupata afueni na mapumziko ya moyoni, maana utakuwa umemtangulia mbele. Tembea naye na familia nzima tunaikabidhi mkononi mwako Mungu wetu, ukawatendee yaliyo mapenzi yako, wasije wakakosa chakula, wasije wakakosa na ada ya kulipa karo na hata kulipa nyumba wanaoishi, kwa sababu wewe ni Mungu wao, wanakimbilia kwako, na umetuahidi kwamba tukatulie. Ulivyowaambia wana wa Israeli wakatulie, kawatulize moyo, ukawashindanie na hili kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa utukufu wa jina la Mungu, Mungu atafanya mapenzi yake. Haya basi, kuna maombi hapa. Huyu anaitwa Ibrahim kutoka Nakuru. Anasema tukamkumbuke ndugu yake kwa maombi, anapitia machungu sana ya saratani. Pole sana, pole sana. Najua saratani ni mambo magumu, yani kupitia kwenye safari hiyo, lakini Mungu wetu mwenye rehema atamkumbuka ndugu huyu. Aya, alafu kuna ombi hapa la dada Esther. Esther kutokea Nakuru anasema mshikaji wake aitwaye Rashid amepewa dawa, amechanganyikiwa, hasa anatumia pombe, yani mambo hayaendi vizuri kwenye mahusiano yao. Alafu anasema tena ana mpangilio kwenda kutoka nchi ya Kenya akaende kule Canada ama USA. Anasema Mungu akamfanyie muujiza. Haya basi, dada Esther, tunayakabidhi haya kwake Mungu, alafu kwenye mapenzi yake atajidhihirisha. Sasa wewe kaa tulia, ukasubiri mapenzi yake Mungu. Alafu kuna ombi hapa, anasema anapitia msongo wa mawazo kwa ndoa yake, angependa sana akazungumze na mtumishi David Mbaga. Haya basi, mtumishi tutamtafuta ili tukaone jinsi tutakavyozungumza naye. Kwa sasa tuko kwenye kipindi cha maombi, ngoja tukampelekee Mungu matatizo haya tuliyoyapokea akayafanyie mapenzi yake. Haya basi, tuombe. Mungu na Baba wetu uliye juu mbinguni, tazama ndugu Ibrahim ana ndugu yake wa nyumbani ambaye anapitia machungu ya saratani. Ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana. Kwa mtazamo wa kibinadamu ni ugonjwa wa mauti, ni ugonjwa wa kuhuzunisha, ni ugonjwa ambao unawafanya watu wanapitia hali ngumu ya maisha. Lakini Mungu utabaki kuwa Mungu. Kama uwezo ulikuwa nao ukamponya yule ambaye alikuwa amelala miaka 38, ukamwambia simama, beba godoro lako na uondoke, na likatendeka hivyo. Lakini kwenye hali hiyo hiyo alipougua Lazaro, ukakubali akapumzika ili ukadhihirishe utukufu wako, na siku hiyo ya nne ukamfufua akawa amesimama. Hasa kama wewe ni Mungu mwenye kutenda mambo ya kimuujiza kama hayo, tunamkabidhi ndugu huyu mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Mungu wetu, ukamkumbuke, ukamguse na mkono wako, ukaiponye na roho yake. Mungu wetu, unajua kile kilicho mapenzi yako kwa maisha yake, tunamkabidhi kwako, maana sisi hatuna chochote tutakachoweza kukifanya. Kwa nguvu zako mambo yametendeka. Kwa nguvu hiyo tunamkabidhi huyu ndugu. Tunamkumbuka na dada Esther ambaye anasema kwamba mchumba wake Rashid amepatiwa madawa. Mungu wetu, ndugu Rashid unamuona sehemu aliko, hali yake imebadilika, ameingilia kwenye vileo, amebadili na mienendo yake. Sasa huyu ni mwana wako, tunamkabidhi kwako Mungu wetu. Jinsi ulivyoshuka hapa duniani kuwatafuta watu ili ukaweze kuwaokoa, tunakuomba kupitia Roho Mtakatifu ukaandamane naye, ukamuokoe na ukaiongoe roho yake, ukamrejeshe kwenye njia ya kweli. Dada huyu ambaye ana mipangilio ya kuondoka kwenye nchi hii, tunakabidhi mpangilio wake mkononi mwako, maana anakuomba ukampatie akaweze kufaulu. Yatende yaliyo mapenzi yako kwa maisha ya watu hawa wawili, ili utukufu, sifa na heshima zikarejelee jina lako baada ya mambo yote. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haya basi, sasa tunamalizia kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza ya maombi. Tunaenda sasa tukaweze kupokea na wimbo wa 4. Lakini wewe tambua kwamba Yesu ameyashinda yote, hakuna kile kinachomshinda. Haya basi, karibu mwimbaji, tukaweze kupokea na wimbo wa 4.
Unirande roho, uirande na moyo wangu, visawie mafunzo yako. Moyo wangu chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo. Moyo wangu chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo. Chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo. Moyo wangu chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo.
Wangu visawie mafunzo yako. Moyo wangu chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo. Moyo wangu chefuchefu, moyo wangu ni jeuri, moyo wangu umelemazwa kuyatenda jinsi utakavyo. Nirande, rande, rande, nirande roho, nirande roho. Roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Nifyeke, fyeke, fyeke, nifyeke moyo, nifyeke moyo. Moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa. Nirande, rande, rande, nirande roho, nirande roho. Roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Nifyeke, fyeke, fyeke, nifyeke moyo, nifyeke moyo. Moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa. Nipe ujasiri niweze kuyakoma yanayonipa katope, mwishowe nikahukumiwa. Nisijefuata ya dunia haya, unikomaze akili nifahamu jema na baya. Kwa majaribu yanayonikumba, uwe kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Nipe ujasiri niweze kuyakoma yanayonipa katope, mwishowe nikahukumiwa. Nisijefuata ya dunia haya, unikomaze akili nifahamu jema na baya. Kwa majaribu yanayonikumba, uwe kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Nirande, rande, rande, nirande roho, nirande roho. Roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Nifyeke, fyeke, fyeke, nifyeke moyo, nifyeke moyo. Moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa. Lainisha, lainisha roho Yesu. Roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Niwe safi, niwe safi moyo wangu, niwe safi moyo. Moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa. Unirande, unirande. Roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Nifyeke, nifyeke, nifyeke moyo, nifyeke, nifyeke Baba, moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa. Nirande, nirande, nirande roho, nirande, nirande Yesu, roho imekuwa mchafu, imezingirwa na uchafu. Nifyeke, fyeke, fyeke, nifyeke moyo, nifyeke moyo. Moyo umekuwa msitu, yahitaji kupaliliwa.
Yaani mwimbaji kwenye roho yake anasema kwamba nyasi na uchafu zimejaa pale, anahitaji kwamba kukasafishwe. Basi anamkimbilia Yesu ili akaweze kumsafisha. Sijui wewe unamkimbilia nani ili akaweze kukuondolea. Kwenye kipindi hiki bado tunapokea jumbe na tunapokea simu. Kwa hiyo usichoke kupiga simu, mimi nitasubiria tu. Ila ninaposubiri nakwambia hivi, Mungu wetu, unajua unafika sehemu mpaka unasema basi kifo ikitokea itakuwaje? Kifo ni jambo la huzuni, maana akienda harudi, hatutamwona tena, hatutasikia sauti yake. Wakati mwingine nahuzunika nikiwa nimefika hapa nasema jamani, nimesahau hata sauti ya baba yangu alivyokuwa akizungumza, sauti yake siikumbuki tena, maana ni miaka mingi amefariki. Lakini Yesu ameshinda hata na kifo. Hebu sikia, kuna hadithi hapa.
Yesu alikuwa ametafutwa na mkuu wa akida. Mtu ambaye ni wa mataifa kwenye siku hizo. Haya basi, sasa anamkimbilia Yesu. Anamwambia sasa, Yesu, naomba ukanisaidie, mwana wangu ni mgonjwa. Alafu kwenye njia Yesu anatembea tu, hata hana haraka. Lakini huyu alipokuja kwake alimwambia, mwana wangu ni mgonjwa hata kufa. Kumaanisha alikuwa ameugua sana na alikuwa labda amepatiwa hatima ya kifo. Sijui kama umefika hapo. Haya basi, nadhani kuna ambaye amepiga simu, ngoja tukasikie. Halo, karibu kwenye kipindi.
Hello? Sasa
Sweet sana, karibu.
jina langu ni Fredi na naweza penda kusema unisaidie mamangu na sio uchungu kwa mkono.
Unaomba nini?
Kumwambia mamangu anaumwa na mkono.
Unaitwa nani?
Fredi.
Fedi. Haya basi, tutamwomba Mungu, Mungu atafanya muujiza wake. Ni Mungu mweza yote, bado hajabadilika. Haya, sijui kama hakuna mtu mwingine, basi tutaombea ndugu Fredi ili mama yake ambaye anaugua mkono ukaweze kupata kuponywa. Ninasema hata katika hali ya kifo bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Ameitwa, anaenda safari. Haya basi, ngoja tuombe alafu nikakusimulie. Mungu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mbinguni na duniani unatamalaki, unatawala, ukuu wako bado unadhihirika leo na milele zote tutakuamini. Tunamkabidhi mama huyu ambaye anaugua mkono wake. Mkono wenyewe unaujua, kilichotokea unakielewa. Mpaka hapa alipofika tunamkabidhi kwako Mungu wetu. Ukamnyoshee mkono wako huo wa uponyaji, akaweze kujihisi hali yake ya kawaida tena. Mtoto huyu ambaye anakulilia, unaelewa jinsi anavyomhitaji mama huyu. Kwa hiyo Mungu wetu, kajidhihirishe kwenye maisha mama huyu kwa kuleta uponyaji wa hakika kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Nadhani kuna mtu ambaye amepiga simu, ngoja tukapokee simu nyingine. Halo, karibu.
Hello,
Karibu, karibu, nakusikia mami, karibu.
Sabato njema.
Njema sana hasa ya leo.
Mimi naitwa Evelyn,
Evelyn.
niko maeneo ya Nakuru.
Ndiyo, karibu mami.
Ningependa muombee ndoa yangu na muombee watoto wangu,
Ndiyo. Mtoto.
watoto.
Watoto ndiyo.
Mimi ni Mwadventista lakini jamii hiyo ingine yangu hawaendi kanisa.
Okay.
Ndio tuweze kuwa na imani moja, tung'ang'ane kwa hii safari kuweka mbinguni.
Ndiyo, nimekuelewa mami. Tutamwomba Mungu wa mbinguni, Roho Mtakatifu atafanya kazi yake.
Amina.
Haya basi tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni. Huyu ni dada Evelyn akiwa kule Nakuru. Anakimbilia kwako akisema kwamba ameileta ndoa yake. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tena ulipoianzisha ulileta utukufu kwa jina lako, ulipomwambia Adamu Eva, ukasema ni jambo nzuri, naye akakubaliana nawe. Tunakabidhi ndoa hii mkononi mwako. Shetani anawapiga wana ndoa, lakini wewe una nguvu, umemshinda shetani. Kwa hiyo kwa nguvu zako hizo ukaisimamishe ndoa hii, ukalete utukufu wa jina lako kwenye ndoa hii. Kumbuka na watoto. Watoto hawa tunawakabidhi kwako Mungu wetu, ukashirikiane nao, ukatembee nao kwenye safari hii. Mama amesema kwamba wao si wa dini moja, lakini Mungu wewe ndio una nguvu za kuwabadilisha watu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ukatendewa na familia kazi, ukawabadilishe nia, kamfanye mama Eva awe na mfano bora kwenye jamii, ili ukajitwalie na watu kwa ufalme wako. Asante Mungu wetu, kwa sababu ni kwa sababu hii uliokufa pale msalabani, uwaokoe watu hawa kwa utukufu wa jina lako, ili neno watakapokupokea ukajitwalie watu wengi kwenye ufalme ambao unakuja. Asante kwa kuinua mwanafamilia na wanandoa kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Tunashukuru sana kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tena Mungu kazi yake hapa duniani ilikuwa kuwatafuta watu kama hawa ili wakapate kupokea na uokovu. Haya basi, nilikuwa nasema wakaenda. Si tulikuwa tunasema, watu wengine wanasema Yesu kwenye kifo bado hajadhihirika. Anadhihirika hata wakati kifo kimetokea, bado ameyashinda yote. Na hata kifo kikitokea bado ameyashinda yote. Bado ana nguvu hizo za kushinda. Haya basi, nadhani kuna simu nyingine, ngoja tukapokee simu. Halo. Karibu kwenye kipindi. Ongeza sauti. Ongeza sauti mami.
Samahani, naomba upige tena au utume ujumbe maana hatukusikii kabisa, kuna tatizo. Haya basi. Sasa Yesu alipofika pale akawa anaondoka kwa safari, alafu kukaja mtu. Fungu la 35 kitabu ni cha Marko 5, akamwambia, hata alipokuwa akinena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu? Yani wanamwambia, wachana sasa na mwalimu huyu, si kifo kimetokea, hakuna atakachoweza kukitenda. Yani walidhania nguvu ya Yesu Kristo ya kushinda ni lazima tu pale uwe umeugua ndo kaweze kuponywa. Hawakujua kwamba huyu ndiye mwenye nguvu za kifo ambaye ameshinda kifo na ametushindia. Haya basi, wacha tupokee simu hii. Halo, karibu. Haya basi, huyu sasa hatumsikii kabisa kabisa. Haya basi, sasa Yesu alipofika akamwambia, walipomwambia usimsumbue, Yesu akawa anasikia. Alafu akawaambia, usiogope, amini tu. Jinsi ulivyoamini ukija, zidi tu kwenye imani hiyo hiyo, amini tu, amini tu, itatendeka. Haya basi, akatembea kwenye imani hiyo ya Yesu Kristo. Yesu akaingia ndani, alafu akashangaa, akapata watu wamefanya vurugu, wanalia, wanapiga kelele, unajua kwenye matanga. Alafu Yesu akashangaa, mnafanya nini? Mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hajafa, amelala tu. Yaani watu waliokuwa wakilia wakaanza kucheka. Umewahi ona? Haya basi, ngoja tukapokee simu hii alafu nikakwambie kisa hiki chenye kushangaza. Haya, halo.
Halo,
Karibu kwenye kipindi.
mimi ni Nathan Madinda.
Ndio Nathan. Karibu.
Na shida na ugonjwa unanisumbua, nataka maombi.
Umeugua? Basi tutamwomba Mungu akadhihirishe ugonjwa wenyewe.
Nyumba prostate.
Samahani.
Prostate.
Uko kwa project ama kwa process?
Kazi.
Aha.
Nataka maombi.
Haya basi, tutamwomba Mungu mweza yote. Haya basi, wacha tukamkumbuke ndugu Nathan. Haelewi kinachotendeka, lakini Mungu anaelewa. Basi tumuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye kwenye sitofahamu ya binadamu unajidhihirisha, maana unaelewa yote. Wewe ndiye muumbaji, tena uliyemuumba viungo vyake ndugu Nathan. Sasa tunamleta ndugu huyu kwako. Wewe ndio ulimuumba, unajua chembe za damu yake, viini vyake vyote, kila kitu iko wazi machoni pako. Tazama Mungu wetu anaugua, lakini hajaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo tunakuomba ukadhihirishe ugonjwa, lakini pia ukalete uponyaji, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu za kuponya. Ukamtulize na moyo wake. Tena anasema kunayo project ambayo yuko nayo, tunakuomba Mungu wetu ukaingilie kati, ukalete kufaulu. Jidhihirishe kwa maisha yake ili tukaweze kupokea ushuhuda, tuwe tu mashahidi wa makuu ambao unayatenda. Maana wewe ni Mungu mwenye kutenda hata mambo ambayo hatujayafikiria, una nguvu na uwezo wa kuyatenda. Kamtendee hili kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu Nathan, Mungu atafanya yaliyo mapenzi yake. Haya basi, watu wakacheka, watu walikuwa wanalia, wanafanya ghasia kwenye nyumba hii. Alafu ghafla sasa Yesu anaambia, mbona mnafanya ghasia? Alafu yani watu wameacha kulia, wanacheka, wanasema oneni huyu, kwani hajui kwamba kifo kikitokea hakuna kinachoweza kufanyika? Yani badala wahuzunike, wameanza kucheka wakifanyia Yesu madharau. Haya basi, tupokee na simu hii. Karibu kwenye kipindi. Halo.
Halo, habari ya jioni.
Karibu. Nzuri.
Okay, mi ni Helen.
Ndio Helen.
Ya, nahitaji maombi.
Ndio. Kuna nini dada Helen?
Okay, niko na shida ya mgongo.
Ndio.
Nahitaji maombi at least nione kama nitasikia vizuri.
Haya basi, Mungu amesikia tayari, anakushughulikia.
Asante.
Haya, wacha tumwombe Mungu. Mungu, yani watu wanacheka, lakini Mungu anataka kujidhihirisha hapa tena kwenye maisha ya dada Helen. Hebu natuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa maisha ya dada Helen. Tunakushukuru kwa sababu hapa alipougua wewe ulijua. So wewe ni Mungu, unaona kesho, kesho kutwa, hata miaka 10 kutokea sasa yako wazi kwako, mpangilio uko sawa. Kwa hiyo tunamkabidhi dada Helen mkononi mwako, ukaguse mgongo wake ambao umemuuma. Wewe ni Mungu, una nguvu za kuponya, ukamponye dada Helen.
akaweze kujirudia maisha yake ya kawaida. Tunakimbilia kwako kwa sababu tunaamini hapo kwako ndo kuna salama, hapo kwako ndo kuna uponyaji, hapo kwako ndo kuna nguvu. Umeyashinda yote haya ambayo yanatutatiza duniani, umemshinda na hata shetani. Kamtendee muujiza dada huyu kwa utukufu wa jina lako, tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu. Amen. Dada Helen, Mungu atafanya yaliyo mapenzi yake. Wewe usije ukatia shaka, ukianza kujiuliza kwani imekuwaje, mambo yameendaje? Mungu wetu bado yuko. Haya, na ningependa nikamalizie na kisa hiki, alafu tutapokea wimbo. Alafu kwa sababu sasa tunaelekea kwenye miisho ya kipindi chenyewe. Basi kuna simu nyingine, ngoja tupokee. Halo. Ongeza sauti mami tukusikie. Halo. Haya basi kuna tatizo, utafanya hivi, tuma jumbe ili tukaweze kusoma. Kwa maana ningependa sana nikasikie hitaji lako ni lipi, tukimwambia Mungu anasikia unachokihitaji. Haya basi. Sasa hawa Yesu ameingia ndani. Alafu Yesu ameona hawa wameshatia shaka. Basi akasema, akaingia na Petero na Yohana na yule baba na mamake mtoto, wakaingia kule ndani. Alafu Yesu sasa sikia, akawatoa nje, tokeni. Wakaingia, akamshika tu mtoto akamwambia inuka. Yaani mtu ambaye alikufa, inuka. Haya basi, wacha tupokee na simu hii. Halo.
Halo,
Karibu kwenye kipindi.
halo, nahitaji maombi.
Nakusikia ndugu yangu, jina ni nani?
Jina ni Jeremiah.
Jeremiah. Tumuombe Mungu nini?
Jeremiah, muombe Mungu anipatie macho.
Haya basi. Haya, Mungu wetu amekusikia ndugu Jeremiah. Yaani Mungu huyu ameingia ndani, amemfufua mtoto ambaye watu walisema amekufa ambako ameanza kulia. Amebadilisha mambo, atakubadilishia. Haya basi. Sijui tuombee ndugu Jeremiah, alafu baadaye tukasikie wimbo. Na tuombe. Mungu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa maisha ya ndugu Jeremiah. Umesikia amekimbilia kwako. Anahitaji ukaweze kumuisha tena, ukampatie mwanzo mpya. Anza naye kwenye mianzo yote, kama ni hali ya kiroho, hali ya kifedha, hali ya kimwili, hali yake ya kiafya na kiakili, yote tumeyaweka kwako Mungu wetu. Nguvu ya kumbadilisha mtu na kumwanzishia safari tena inatokana kwako. Asante kwa sababu umekubali kumtendea hili. Asante kwa sababu unajidhihirisha kwenye maisha yake sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Tunashukuru basi. Haya basi, wacha tusikie. Basi yani kipindi leo kimeisha, utamu wa kipindi kimeisha. Kwa hiyo tutafunga tu, tutaomba tukaweze kufunga kipindi. Haya basi tuombe. Mungu na Baba wetu, wewe ni Mungu mweza yote. Umemshinda shetani na ukashinda na nguvu zake. Uwezo wa kututatiza bado anao mdogo tu, kwa sababu hatujakuomba vizuri. Bado anatutatiza kwa sababu hatujaamini. Kwa hiyo Mungu wetu, tunakuomba ukatuongezee imani, ukatuimarishe kwenye njia hii ya imani, ukatuongoze tukatembee kwenye njia yako, tukakudhihirishe kwa ulimwengu mzima kwamba sisi ni watu ambao tunatembea kubarikiwa. Kwa sababu umemshinda shetani, magonjwa haya tunayoyapitia sasa hayana nguvu ya umilele, tutaweza kuepuka, maana wewe uko kwenye kesho yetu. Na hata tukipitia hali ngumu mpaka tufikie mauti, mpaka tukikosa chakula, bado tunaamini una ushindi. Hebu ushindi huu ambao umepatikana kwa jina la Yesu likadhirike kwenye maisha ya watu wako. Asante kwa kukaa nasi, kwa utukufu wa jina lako tumeshukuru, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Haya basi tunashukuru, ngoja tukasikie mwimbaji kutokea hapa. Ni kwa heri, tutaonana tena.
Vita ya maneno, mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu, nisiwe mbishi, weka kituo ulisiwe mbishi, nisinene yachomayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu.
Vita ya maneno,
Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema Usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo. Usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo.
Nisiwe mwepesi
Hasira niingie mtegoni, subira iwe nguzo ulimini, nisije kusema uwazo
tena wakuone zuzu
kwa jambo lolote lisilo la juzu. Dhaifu mshika bomba ujiweke ng'ambo lile, hapo ndipo utafuzu. Nisiwe mwepesi Hasira niingie mtegoni, subira iwe nguzo ulimini, nisije kusema uwazo tena wakuone zuzu kwa jambo lolote lisilo la juzu. Dhaifu mshika bomba ujiweke ng'ambo lile, hapo ndipo utafuzu. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya